Mimi nataka niseme hivi, Uasin Gishu, maneno ya mashamba kwa ofisi yetu 80% ndio tuko na shida nayo. Vile mimi naongea hivi, naongea nikitoka Kipkenyo penye mwenye anaiba mashamba zaidi huyo mwenye ako MCA. Sasa ukiwa yes MCA saa hii vile tuko hivi, mimi kama mkaaji wa Kipkaren tuko na shida na vijana walikuwa wanataka kurudisha shamba ya serikali irudi kwa mikono yao because hakuna maendeleo katika hiyo ward. Saa hii vile nimesikia mama Gongo amelia sana, na kuna kesi ambazo tuko nazo zenye zinafanana, na niko na watu wangu ambao I think, simama kidogo. Huyu ni mtu ambao tunasaidiana kwa ofisi, alafu na kuna mwingine hapa. Hebu simama. Tunataka kuhakikisha huyu mama apate haki yake tukiwa tumeungana na tukiungana na officers. Ya pili, kidogo tu, ya pili, tukiwa tumeshikana hivyo, ili mama apate haki yake, si mama huyu peke yake, iko wengi ambao wameathirika kwa hiyo mashamba kaunti mzima.
Kwa haraka kwa sababu ya wakati tafadhali.
Ndio sababu tunataka tuhakikishe, because tumeisikia kwetu hatujawahi pata hiyo report. Tunataka tusaidie mama. Haya, ya mwisho, ya mwisho iende kwa security.
Tafadhali sababu ya wakati.
Nataka ni request, special request, county commander. Huko Kipkenyo tuko na shida hiyo ya kupigana na Ndeteni na Kokwa. Nataka niitishe kikao na security wote mkuje Kipkenyo ili tuongee. Kuna vijana ambao walikamatwa saa hii wako kotini, lakini hawakutenda ile ya ubomoaji. Ni wale vijana ambao walipewa mabati ya kusafirisha na bodaboda wakakamatwa, ndio wako kotini. So wale ambao walikuwa na hiyo mabati hawakukamatwa. Kwa hivyo na request, ikiwa kama ni kuenda tuenda tuongee tusikizane, wale vijana watoke kotini, alafu ndio tukuje kusikizana jinsi mashamba yenye inaporwa huko Kipkenyo. Thank you.
Wale watu ambao wananyanyasa watu wengine, lazima kama viongozi tufanyie ile kiongozi, lazima tufanye ile kitu inatakikana, kwani hakuna kodi ile kodi ambayo tunafanya sisi kama viongozi, kwa nini haiwezi kuchukua hatua kwa yule mama mwenye ameteleza mtu mwingine? Kwani hakuna hatua? Tumeongea mambo ya wakulima, wakulima wako hapo wanalilia haki yao, wamama wanalilia shamba yao, kwani kodi hakuna hapa? Solution ni kwamba tuchague viongozi ambao wanasikia wananchi, viongozi ambao wanasikia wananchi, ambao hawezi enda lalia mambo mengine. Kama mimi nataka nisikie wananchi, na mimi nasikia wananchi kwa kusema kwamba mimi nikipewa kitu nitafanyia kazi wananchi, na siwezi fanya kwamba umenyanyasa kama mkulima, unanyanyasa shamba, mimi siwezi kaa pale. Na hakuna mambo, kuna watu nasikia wanatisha watu wengine na askari wako hapa. Kwa nini watu wanatishia maisha yao? Polisi wako hapa kutulinda sisi kama wananchi. Sisi nataka tuishi na amani, tupige kura kama kwa amani na tukae kwa amani. Watu ambao wanatishwa, sitaki sisi tusijue. Yes.
Asante sana kwa dakika 2, alafu tuende kwa director pale aweze kutueleza majibu. Maswali yameulizwa mengi kumhusu. Kwa dakika 2 tafadhali, kwa sababu ya wakati.
Haya, asante sana Radio Citizen, tukiwa hapa Eldoret, tunashukuru sana kwa kutusikiza wazi. Tunajua tukiwa hapa Eldoret watu wanatusikiza kama Uasin Gishu County, na nashukuru. Mimi naitwa David Kiprono Kiberenge, mimi ni aspirant senator wa Uasin Gishu County. Nataka nilete mambo ya politics analysis.
Tunapoangalia mambo kama mama kuchukuliwa shamba lake, inaashiria mambo ya kotini. Ningetarajia pia in future wakati Radio Citizen inapokuja kucover mambo ya Uasin Gishu County, tungependa kuomba viongozi wetu kama wajumbe wakuwa hapa ma MPs, alafu pia tuweze kuwa na county commissioner, tuweze kuwa pia, kwa sababu nyinyi pia mnawakilisha eneo hilo, mambo ya shamba na mambo ya lands isiwe ikiwa held in such a manner. Gogo kama huyu kwa wakati huu amekuja Radio Citizen kwa sababu amesikia Radio Citizen iko, hiyo ni kumaanisha ya kwamba there is some problems ya administrative sector ambaye siko kule ground. Hii si image ya Uasin Gishu. Hiyo mama ambaye amenyanyaswa, naomba sana nyinyi sub county commissioners ambaye huyo gogo anatokelezea, tafadhali kwa Uasin Gishu County, huyo mama apewe haki yake na haki na resolution ya hiyo kesi iweze kufuatiliwa kwa umanane, na pia wale ambao walihusika, ikiwezekana mambo kama hii ikifuatiliwa, mambo ya mashamba. Kuna mzee mmoja kule amesema in Uasin Gishu County, ukiwa unaweza pata mtu ako na title deed mbili ama mtu amenyanyaswa ako na title deed, hiyo ni mambo ya administrative, hiyo ni mambo za kotini, hizo ni mambo za lands, na hiyo haihusu raia. Lakini ukifika wakati huu gogo amekuja kwa wakati huu, hiyo ni kuonesha kwamba kuna utevutevu mahali ambayo mtu akipatikana na makosa awache ofisi ama aache kazi, because kila mtu amepewa jukumu lake la kuthibitisha. Pili, tukiwa hapa Uasin Gishu County ambayo Wakenya wanatusikiza, tunakuja mambo za uchaguzi. Tumeambiwa na vijana ya kwamba kata kura, kuwa na kadi. Kwa hivyo tunaomba sana, siku mbili, siku mbili, siku tatu, 72 hours zimebaki, na tumeambiwa kwamba katika North Rift kuna wapiga kura 20%, kuna 25% ambaye hawajachukua kura. Kwa hivyo tunasema kila mtu achukue kura. Hapa tukiwa Uasin Gishu County, tumeishi kama jamii tofauti tofauti, tumeishi kama tukijua hapa ni headquarter ya rais na tunajua hapa ni Uasin Gishu County. Tunaomba sana Mwenyezi Mungu ya kwamba tuambie Wakenya wale wengine tupeane sura na brand ya Uasin Gishu County tukiwa community moja. Kwa hivyo naomba hivi nikiwa aspirant senator ya Uasin Gishu County, nataka niseme ya kwamba wale viongozi ambao walichaguliwa kuanzia MCA, tekeleza kazi yako tafadhali, usikize kwa makini. Wewe ambao unasema si leo, nimepewa microphone, usinijibu kwa macho. Kwa hivyo tafadhali naomba kwa heshima ya kwamba wale ambao wamechaguliwa kama MCAs, wale wamechaguliwa kama wabunge, wale wamechaguliwa kama magavana, kila mtu atekeleze jukumu lake, alafu tuweze kutekeleza wajibu ya kisheria.
Tutulie, tutulie, tutulie tafadhali, tutulie.
Kila mtu akipewa microphone unajibu maswali yako, unapewa time yako. Kwa haya mambo machache na mengi, nawaomba kama Uasin Gishu County tutembee pamoja, tushikane kama community, na pia naomba ya kwamba machapishano ya viongozi ambayo tunasikia mara kwa mara, mtu anaongea lugha ambayo inaweza kejeli watu wengine. Tunahitaji amani katika Jamhuri ya Kenya, tunahitaji wajibu. Kura itapigwa 2027 na enda piga kura, na kura ya IEBC ikuwe final, na kwa hivyo hatutaki mambo ya kura kuharibika katika Uasin Gishu County. Let us work together, let us be one. Tuende kwa amani, tukae kwa amani, tushirikiane kama amani, kila mtu atekeleze wajibu lake.
Asante sana, asante sana, asante sana,
Naitwa David Kiprono Kiberenge.
asante.
Mimi nataka niseme machache tu. Mimi ni mtumishi, nataka niseme tu mambo machache. Ya kwanza, nataka niunge mkono mambo ya ufisadi, ya kwamba vijana wetu wanateseka kwa sababu hawapati kazi, na wale wanaharibu ni wale viongozi wetu. So nataka niseme hiyo kwa sababu vijana hawezi mtoa nduru bure. Vijana wetu wanateseka na sisi tumezaa. Mimi kama mtumishi nataka niseme serikali yetu angalie sana maslahi ya vijana wetu ili Kenya iendelee. Hatutapata vijana kama hatutatumia vizuri. Kwa hivyo nataka niseme hiyo ni pointi yangu ya kwanza. Pointi ya pili, ninaona katika government wetu ya lands kuna watu wanatesa watu, wanachukua matitle kabla ya kwa yule mtu ambaye ni mdhaifu wanachukulia title zake.
Mama kama huyu ambaye anateseka, na kuna wengine wengi ambao wameteseka. Tunataka kusema serikali yetu wafanye bidii na kuunga mkono na kusaidia watu walio chini zaidi. Ya pili, katika security yetu pia nataka niguse, kwa sababu mchana wanafanya kazi nzuri, lakini usiku kazi inakuwa bovu. Kwa sababu ya nini? Ya hiyo hongo. Na tunataka kusema ya kwamba lazima waangalie watu usiku, na ninaunga mkono hiyo neno la ya potapota ya kwamba lazima tuweke namba katika kaunti yetu ya Uasin Gishu ikiongozwa na Jonathan Bii. Tunataka kama na akiwa hapa ya kwamba muone hiyo jinsi ya kuweka hiyo namba za pikipiki. Ya pili, hatutaki tena kuna watu wa biashara ambaye kuna wale security ya kaunti wanaitanga nini, makanjo. Hatutaki watese watu wetu wakiwa wanafanya biashara, na hiyo ndio tunaona kila siku tukitembea tukiwa watumishi, wanateswa sana wamama wetu, wanatesa vijana wetu, na hatutaki, tunataka kuona kaunti yetu kama na akiwa hapa aende achukue na mambo kama hayo, ili tukue na njia nzuri za kufanya kazi. Kampeni kama kampeni imefika, tunataka tuweke amani. Mungu, asante sana, Mungu awabariki.
Asante, asante sana, asante sana.
Kitu ya kwanza nataka kwa director kwa governor. Governor, iko shida ya maduka hapa. Kuna watu wako na duka the same, lakini ukienda kwenda license unapata mwingine license iko chini, mwingine iko juu. Rekebisha sisi hapa. Ya pili, ile stage ya kwenda Cheptiret. Kuna watu wameweka hiyo viketi hoteli. Sasa ukitaka kwenda safari hauna mahali pa kukaa. Hiyo watu mnafanyaje watoke hapo? Ya mwisho, mimi nasema Ruto four term, Kotimona two term. Mbarikiwe.